Kesho Linda Mwananchi kwa Bungoma. Hao magoons wa fundi mujue engineer atakuwa area.
Huku mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Ruto, Ruto, Ruto. Lega oye! Hatutoroki leo, pima hiyo kitu, mkutano iendelee.
My Lord, I wonder.
Foreman Natembeya atakuwa area na kina Wamboka na everybody. Sasa wewe kama ni goon wa fundi, usijaribu ujinga kesho.
Nobody can disrupt 26th rally. Na kama wewe ni mwanaume, si ni sawa? Siku inafika. How do you disrupt a presidential function? You can't.
Mama yangu.
Utakuwa unatafuta kifo.
Kwenye uwanja wake kaingia.
Hii ni ile barabara inatoka Kanduyi ikielekea Musikoma. Eh? Wakaaji wa Bungoma wameamua ni kusafisha. Edwin Sifuna hana rekodi ya uchafu.
My Lord, I wonder.
Sitajirudia tena. Kwa hivyo tafadhali hii video repost, pin. Sitajirudia. Watu wa Trans Nzoia, watu wa Bungoma, nataka kuwapatia Mwakenya very very fast. HE atauliza maswali kadhaa. The first one, uko na kura? Polling station gani? Anza kurevise. Sitaki muniaibisha venye mnatuaibisha aibisha huku.
Na kama unataka kujaribu ujinga, make sure umeachia bibi title. Make sure umeachia bibi pin ya M-Pesa. Make sure umetafutia bibi replacement ya mtu mwenye atakuwa anakula imondo kwako. Taki ujinga kesho. Goon kesho usijaribu ujinga. Kesho ni mbaya pale Trans Nzoia, then Sunday Bungoma. Mbaya sana.
Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Ruto, Ruto, Ruto.
The second thing HE atauliza jina ya Mama Ida zote tatu. Shika, shika, anza practice, revise. Kitu ya tatu ambacho HE atauliza, mwenye anasimama gavana Bungoma, majina yake matatu. Yashike. Anza kuyashika.
Breaking news Kenya, kesho Linda Mwananchi inayoongozwa na Edwin Sifuna iko Trans Nzoia County, na watu wa Trans Nzoia County wamedump chama ya ODM na kujoin People Renaissance Movement ahead of Sifuna in Trans Nzoia. Guy, yani mumeamua hamtaki chama ya Mzee Oburu.
Survey by TIFA. TIFA inaonyesha kwamba 74% of ODM supporters, not Kenyans in general, ODM supporters wako nyuma ya Edwin Sifuna.
Uninyunyuzie maji.
Mr. Tunataka Power amebaki na only 20%. Na kwanza amedrop, alikuanga 24, sasa ameenda 20. 74% hao ni watu wengi. So party leader Oburu, watu wenye ana lead wana prefer Sifuna mwenye alitolewa kama SG. Mama. Na niliwaambia hapa Sifuna ni Raila. Raila tu alienda tukamweka kwa mahali tukamzika, lakini ukiangalia Sifuna hivi, that's Raila Odinga. 74%.
Munaniona vizuri? Acha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea.
Kasongo mbona wewe?
Ingine ujue birthday ya baba ni siku gani? Kwanza hiyo. Anzeni kufanya revision. Shauri yenu. Usituaibishe, usituembarrass. Na kwa hiyo yote 9 10, mimi ndio Sifuna. Je, wewe? One time. Kulinda mwananchi ni kulinda Kenya. Na kulinda Kenya ni kulinda mwananchi. Na mwananchi ndiye mwenye Kenya.
Yaani Waluhya wa Bungoma leo wameamua waoshe mpaka barabara, For waiting of the homecoming ya Edwin Watenya Sifuna. Pale Trans Nzoia pia nimeona George Natembeya amesema kesho ni holiday.
Hii weekendi naenda kuwa busy hizo side za Western.
Mama ya.
Imagine Barabara inaoshwa.
Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Pale Bungoma County wanaosha barabara, watu walinda mwananchi. Team sisi ndio Sifuna. Wanaosha barabara. Hey, hii sijui Mudavadi na Weta, sijui watakaa kama wanapumua.
Mama yangu.
Sijui kama Mudavadi na Weta watapumua.
Yes, because the king is coming, Edwin Watenya Sifuna himself.
Uwanja wake kaingia sasa.
Ni mbaya, najua kuna watu wenye wamepanic sana. Akina ma DVD Papa wa Roma sahii wamepanic vibaya sana, yaani huyu vijana atawapea pressure. Waluhya wamedecide kwamba this time round wanataka kuungana pamoja wakuwe na one voice, na who is the voice behind that? Edwin Watenya Sifuna. Western Kenya, Luhya edition, Linda Mwananchi Homecoming. Na ni mbaya, see the pace of this young man Edwin Watenya Sifuna mpaka kwa debe.
Ulizanga, mbona Kalonzo anakuanga lazy? This nigga is too lazy, man. Anataka tu apewe vitu tu na silver platter. Ona venye akina Sifuna wanajituma. Hata Matiang'i anajituma kuliko Kalonzo. Ona akina Gachagua. Lakini Kalonzo manze anangoja tu ati oh, unajua tumedecide ni Kalonzo. Kalonzo, you are lazy, bro. Kalonzo, wewe uko lazy. Jitume msee bana, tafuta kura bana. Hatutakuwa tunasema hapa ati sijui oh, unajua Kalonzo ni mzee sasa wacha tu. Sisi tumeamua ni Sifuna. Kama utajituma wewe endelea kulala hapo.
Barabara inaoshwa ndio Sifuna akuje Sunday, yaani wanatoa uchafu. Hello. Ah. Look at this.
Atasa! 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 Atasa!
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
So George Natembeya, huyu jamaa amenibamba sana because the guy amekaa chini akapima akakubali yenyewe ikifika ni siasa ya Kenya nationally, Sifuna is more acceptable than him. Unaona? So he has agreed to play second fiddle. So what is interesting about these people in the Linda Mwananchi Brigade, especially from Western Kenya, wamefanya kitu yenye Mudavadi na Wetangula wamekataa kubaliana for over 8 years between them they have been in politics. Hawajai kubali nani mkubwa kuliko mwingine, hata kwa serikali ya saa hii. Ukiuliza Mudavadi anakuambia ni third in command, Weta anakuambia third in command. These people have never even accepted to form a single political party to unite the people of Western Kenya mpaka wa leo. Unaona? Lakini ama young boys wamenifurahisha sana juu wamechange their way of doing things. Juu wamejua hii disunity na chama mingi za Western Kenya imekuwa ikileta shida, ina reduce their bargaining power on the national table.
Umeona? Hawa ni watu wamejitolea wenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote, bila kupigwa, bila kuhongwa. Hawajahongwa, hakuna mtu amepewa pesa. Yaani mtu ametoka tu nyumbani akanunua lori na maji, alafu akaanza kuosha barabara ndio Edwin Sifuna akuje apitie hapo. Hawajahongwa, hawajapewa pesa yote na hawajalazimishwa na hawajapigwa. Ameifanya wholeheartedly, willingly. Waluhya.
Bungoma. Muende Bungoma salama. Ati homecoming ya Sifuna. Na unapata mtu mwenye amemea ndevu kila mahali anachukua microphone anatuambia ati homecoming ya Sifuna. Sifuna amefanya nini? Yenye anafanya nayo homecoming amefanya nini? Hata kujenga choo ya 150 Nairobi imemshinda. Sasa mnatuambia hapa ati watu waende homecoming ya Sifuna. Ofisi ya Sifuna iko wapi? Hatujui sisi.
Omosh 1 billion. 1 billion ama ni 1 trillion. Sijui ni 1 Probox ama 1 minute. Kwani Omosh anaona anafikirianga yeye ni nani? Ama yeye ni nani pale Jacaranda? Venye anaongozanga hivyo ana control kila mtu hapo. Kwani ni nini anakuanga naye yenye kila mtu hapo hao watu wote hawana?
Omosh ni nini anakuanga nayo pale Jacaranda yenye hawa watu wengine hawana, ambaye yenye anafanya na control kila mtu? Ni kama enda atachukua idea kila mtu hapo Jacaranda awavotie, ama enda atachukua idea ya Wajaka wote aenda awavotie.
Hello. Anyway, one time drain the swamp, kindly purpose to register as a voter event. Mchukue kura bwana. Hizi vitu hatutamuingiza na mabega tukidance. Lazima tu vote. Yote tisa kumi, Ruto must go.
Ruto, Ruto, munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Acha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea.
Irungu Kang'ata amejoin chama ya DCP na ilikuwa tu lazima ajoin hiyo chama kwa sababu hange join DCP hangepata hiyo kiti yake ya ugavana tena 2027.
Kang'ata Wambarua is back at home DCP because amejua ya kwamba hata kama ako katika Linda Mwananchi, hiyo vuguvugu ya Linda Mwananchi haina chama, na hiyo hata kama itakuwa na chama pale kwa Mlima, Linda Mwananchi haiwezi tambuliwa.
Exodus Irungu Kang'ata, the governor, Murang'a County. Karibu nyumbani. I don't know why you've taken too long, but finally, welcome home. Welcome home. Your record is clean. Uko sawa, karibu nyumbani. We support that 100%.
Rigathi Gachagua alisema analeta kura za mlima 7.1 million votes na hazingejaa kama Irungu Kang'ata angeenda na chama ingine. Kwa hivyo Irungu Kang'ata amejoin hapo ndo 7.1 million votes za mlima zijae.
Ndio hii sasa Kindiki, no, not Kindiki, Kang'ata, mtu ambaye ni performing governor, mtu ambaye kazi yake imeonekana, anaogopa kuenda kuvie na chama ingine yenye si DCP. Washaambiwa huko Mount Kenya West, ukitaka kuvie ndio ushinde. Hawataki kujua wewe ulifanya nini, ulidevelop nini ama nini. Wewe bora umekuwa huku kwa kingpin yao, mkabila yao, mtu yao na chama yao ya DCP. Sasa wewe mtu ya Nyanza, wewe unaambiwa wewe divide yourself, mwingine aende one term, mwingine aende two term. Mtu ya Western pia anaambiwa wewe enda one term, mwingine aende two term. Lakini mtu ya Mount Kenya West ndio huyo anaungana, eh?
We support that 100%. Na nyinyi wengine mnagoja? Kwani nyinyi udu? Haya. Hello. Mlima is intact. Ukijaribu kupasua mlima utapasuka msamba. Ukijaribu kufanya nini? Kupasua mlima utapasuka nini? Msamba.
Ndio wakikuja kwa meza kubwa, wakiongea na jamii ya Mulembe, jamii ya Wakamba, eh? Kila mtu akue kwake ana numbers zenye zinafaa. Watu wanapayuka, ilikuwa ingia Linda Mwananchi, eh? No, Western sisi tunapanga Western, Edwin Sifuna na viongozi wa Western. Lakini mlima nao wanajipanga. Kasongo hana bahati. Kasongo hana bahati. Yake imeisha.
Jeshi ya Sifuna. Mumepasha watu, paybill imerudi. Asanteni Safaricom. Hey, sijui kama ni bangi mlikuwa mnatupima. Mlikuwa mnatupima, si ndio? Si ni wale wabaya tuchezangi na Hechi. Hechi wetu, the people's president, the people's project. Not that one. Mtafute mwingine. Orders from above. Sisi ndio above. Sisi ndio above.
Bega oye! Hatutoroki leo. Acha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea. Niona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Mama, mama, mama.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.